Karibu sana kwenye MJ Channel. Leo tutakwenda huko moja kwa moja huko Irani. Rais wa Irani anasema mawasiliano na Mojtaba Khamenei ni magumu sana. Kwa hiyo habari kubwa kabisa leo hii, Rais Masoud Pezeshkian anasema mawasiliano na Irani ni magumu sana. Sasa kulikoni? Hebu tuisikilize, tutakwenda kuisoma taarifa kidogo, alafu tutaichambua kwa kina kwenye tovuti kubwa kabisa BBC na DW. Kwa kweli wameripoti taarifa hizi ambazo zinaendelea kuwepo na sintofahamu huko Irani. Rais wa Irani Masoud Pezeshkian amesema mawasiliano na kiongozi mkuu wa nchi hiyo Mojtaba Khamenei kwa sasa ni magumu sana. Kauli hiyo imeibua maswali zaidi kuhusu hali ya nafasi ya Khamenei wakati Irani ikiendelea na mzozo na Marekani. Khamenei ambaye alijeruhiwa katika shambulio la Marekani na Israeli lililoanzishwa vita vya Mashariki ya Kati hajaonekana hadharani tangu alipomrithi baba yake aliuawa katika shambulio hilo. Kwa sasa ni vigumu sana kuwasiliana naye, lakini kwa vyovyote vile uwepo wake unatupa nguvu kubwa ya kuendelea. Mwisho wa kumnukuu, Pezeshkian alisema Jumatano. Mojtaba Khamenei alikuwa akiwasiliana kupitia taarifa za maandishi. Hata hivyo, kutoonekana kwake hadharani wakati Irani ikiwa katika mzozo na Marekani kumezua uvumi kuhusu uhusiano wake na Marekani na uhusiano wake na viongozi wengine wa juu wa Irani. Maswali kuhusu hali yake yaliongezeka zaidi baada ya kutohudhuria hadharani shughuli za mazishi ya baba yake mwezi uliopita. Pezeshkian hata hivyo alimtetea Khamenei akisema amefanya naye mikutano yenye tija na kwamba katika mazungumzo yao ameonyesha busara na mantiki nzuri. Rais huyo pia alisema hali ya sasa inawapa nafasi watu wenye nia mbaya kumjengea Khamenei taswira tofauti na alivyo. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo imekuwa trend sana leo, na kimsingi kwamba tangia aliposhambuliwa katika shambulio kali kabisa lililofanywa Marekani na Israeli tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu wa 2026, kwa kweli Mojtaba Khamenei hajaonekana kabisa hadharani na ameendelea kuwepo katika maficho ambayo amejificha tangia muda huu mpaka hivi sasa. Kwa hiyo hii inaleta tafsira mbili. Tafsira ya kwanza ni kwamba Mojtaba Khamenei hataki ajulikane alipo, lakini hii inampa nafasi yeye kwa sababu anawindwa sana na vikosi vile vya CIA lakini na Mossad. Kwa hiyo na nchini Irani bado makundi au ujasusi au vikosi hivyo vya Mossad na CIA bado vipo, na endapo ataonekana hadharani kwa sasa, basi huenda akakumbana na madhila ambayo baadaye anaweza kuleta athari sana katika maisha yake. Lakini nyingine ni kwamba kutoonekana hadharani kunaleta tafsiri kwamba nguvu ya Irani inaweza kapungua kwa sababu cha kwanza kabisa kwamba endapo nchi ipo kwenye vita halafu mkuu wa nchi haonekani kwa muda kadhaa, hii inaonyesha kwamba wananchi wanakosa morali, lakini pia kumradhi, lakini pia hata nchi pia inakosa morali, jeshi inakosa morali, lakini kutokuwepo kwa mkuu wa nchi kwa kweli kunaweza kusababisha kushindwa taifa wakati wa mapambano. Kwa hiyo na kuwa tu unatoa kauli za maandishi kwa kweli na bila kuonekana mwenyewe, kwa kweli inaonekana kabisa kwamba nchi inakosa nguvu katika hasa kwenye wakati wa mashambulizi ya mara kwa mara ambayo Marekani anayafanya huko Irani, lakini pia na Irani anajibu katika maslahi ya Marekani katika eneo hilo lote la Middle East. Kwa hiyo Kutoonekana kwa Khamenei kunaleta sintofahamu kubwa sana katika eneo hilo, na hii inaleta picha kwamba huenda hataki kujionyesha kutokana na kwamba kuhatarisha, anaweza kuhatarisha maisha yake, lakini pia anajiweka nafasi ya kuonekana kwamba aendelee kujificha zaidi huko aliko kwa kuogopa makundi hayo ya kijasusi isije yakamkamata. Lakini Rais Masudi Pezeshkian anasema kwamba Mojtaba Khamenei mawasiliano kwa sasa ni magumu. Hii inaonyesha kwamba huenda Mojtaba Khamenei yupo hataki kabisa kufanya mawasiliano na uongozi ambao uliopo madarakani kwa sasa, lakini pia hataki kujionyesha moja kwa moja kwa sababu huenda inakuwa katika ile dhana tunaita kwamba nguvu, inawezekana nguvu yeye hana katika kutoa maamuzi mbalimbali, hasa sasa inapofika masuala haya ya kimkakati na mambo haya ya mashambulizi ambayo Marekani anayafanya huko Irani, lakini pia na Israel na huyo Irani anajibu kwenye sehemu mbalimbali huko katika Ghuba, zile nchi za Ghuba. Kwa hiyo Pezeshkian anajaribu kuonyesha, kutoa ujumbe kwa Irani kwamba na kwa dunia kwamba mawasiliano kati yake au uongozi wa Irani na Mojtaba Khamenei kama ambaye ni supreme leader katika eneo hili ile, kwa kifupi anajaribu kuonyesha kwamba kwa sasa kumekuwa na sintofahamu katika mawasiliano au katika kuendesha nchi. Kumbuka huyu Mojtaba Khamenei ni supreme leader ambayo ni Ayatollah ambaye sasa ndiye anaongoza nchi ile ya Irani, lakini kuto kuwepo na kuto kufanya mawasiliano moja kwa moja, japokuwa anamtetea kwamba alikuwa anafanya mikutano naye vizuri, lakini kuto kuonekana kwake kunaweza kusababisha Irani kushindwa katika vita hivi vinavyoendelea kati yake na Marekani. Kwa hiyo huenda anatuma ujumbe kwamba Mojtaba Khamenei lazima atoke aliko na aje kwenye hadhira ya watu ili awape moyo na vita hivi viendelee dhidi adui yake mkubwa ambaye ni Irani. Jamani, nafikiri tuishie hapo, tutaonana tena panapo majaliwa baadaye, na karibuni sana MJ Channel. Asante.